Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, siku ya leo tunakwenda kuangalia ndoto. Mada yetu ya leo, kichwa cha habari kinasema kuhusiana na ndoto ya shamba. Ndio leo tunakwenda kuziangalia biidhnillahi taala. Lakini hapa nimekuchagulia leo ndoto takriban tano tunakwenda kuziangalia, na sitaki nichukue muda mrefu, acha niingie moja kwa moja katika maudhui. Ya kwanza kabisa, wa ru'yati zar'a fil manami, yoyote mwenye kulala kisha akaota shamba ambalo limeotesha mazao yamemea vizuri kabisa, limependeza kama shamba, ukalala ukaota katika hali kama hiyo, basi ndugu yangu Muislamu, kama umeota hali hiyo, basi hiyo ni dalili ya riziki, ni dalili ya mtu huyo kuongezeka kwa mali kwake na kuongezeka kipato cha hali ya juu kwa mtu ambaye kalala kisha akaota shamba limemea, lina mazao vizuri, limependeza, basi tafsiri yake ndio hiyo. Lakini ya pili, wazaraat fil manami hamlun lilmar'a au zawja, lakini kwa mwanamke akilala kisha akaota amepanda mazao, bimaana mwanamke akalala kisha akaota amepanda mazao na ni mwanamke aliyeolewa, au mwanaume akalala akaota amepanda mazao, kama ataota mwanamke ni dalili ya kupata ujauzito. Anelala kisha akaota amepanda mazao, basi hiyo ni dalili ya ujauzito. Na kama atakuwa ameota mwanamume, hiyo ni dalili ya kuoa. Hiyo ni dalili ya kuoa. Kwa hiyo hizi ni ndoto ambazo zinahusiana na shamba. Tukiachia mbali hapo, tukienda katika ya tatu, almukhassamati almunazaati fil manami ghaira almahmud, yoyote mwenye kulala kisha akaota anapigana katika ndoto, ama anagombana, anazozana na mtu katika ndoto, ndoto hii sio nzuri na inabashiri uadui ambao kwamba unamfukuza au unamfuata yule mwotaji. Aidha unagombana na mtu unayemjua ama mtu usiyemjua, lakini ndoto za mizozo za magomvi katika ndoto, ndoto hizi moja kwa moja zinaingia katika uadui. Kwa hiyo mtu yoyote atakayeota hii afanye sana dua za daful balaa ili kuweza kujikinga na kuyaondosha mabalaa kama haya kwa mtu ambaye kalala kisha akaota anagombana ama anapigana ama anazozana na mtu katika usingizi. Hiyo ni ya tatu. Ya nne, idha lam yabki sahibi alhulmi fil manami ala ahadin muayyan, lakini katokezea mtu akalala kisha akaota analia, yani mtu kalala alafu anaota analia, lakini hakuna mtu yeyote anayemlilia na wala halilii chochote, bali analia tu bila sababu katika ndoto. Basi yoyote mwenye kuota ndoto sampuli kama hii ataingia katika dhiki, ataingia katika shida na ataingia katika misukosuko iliyokuwa mikubwa sana. Ndoto kama hii kama unaiota sio nzuri, na haraka sana wahi kufanya dua za daful balaa ili Mwenyezi Mungu aweze kuondosha na majanga na mabalaa kama haya. Kwa hiyo kama unayo naiota hii, basi chukua hatua haraka inshallah, yasije yakakukuta ya kukukuta kwa mtu ambaye Analala kisha akawa anaota analia, lakini wala hamlilii yoyote. Nyingine, waman raa nafsahu fil manami wa huwa yaqra'u alqur'ani wa yabki, yeyote ambaye amelala lakini mtu huyo baada ya kulala akawa anaota anasoma Qur'ani na huku analia. Yani kalala kisha akaota anasoma Qur'ani na huku analia. Ndoto hii kama nitaota mimi au kama utaota wewe, basi ni ndoto nzuri, na tafsiri yake ndoto hii yajulisha furaha na faraja itakayempata yule muotaji. Yani yoyote ambaye kalala kisha akaota anasoma Qur'ani alafu analia, basi kuna furaha, faraja zinamkaribia au kumkuta yule muotaji. Kama unaziota hizi inshallah, basi fanya dua ili kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifanye iwe karibu kwako kheri hiyo ambayo kwa muotaji. Hii ni ndoto ya tano katika zile ambazo leo tulikusudia biidhnillahi taala kuzileta, ili yule muotaji atakayezipata hizi tano au moja katika hizi tano, basi awe anaelewa kwamba maana yake ni nini. Lakini kwenye video yangu ya leo hii nitatoa fursa kwa mtu yeyote mwenye ndoto yake ambaye anaiota na tujawahi kuisimulia hapa katika darasa zetu, basi nakuomba acha komenti yako hapo chini. Mimi nitazipitia leo komenti zote hizo, alafu nitazijibu komenti moja baada nyingine, moja baada nyingine. Cha msingi acha komenti yako chini, aidha kwenye hizi ambazo nimezieleza hapa hivi sasa, au inawezekana sijazieleza, lakini pengine wewe kuna ndoto inakusumbua na ufahamu nini maana yake, ufahamu nini tafsiri yake, basi leo nitatoa fursa inshallah katika video hii. Basi acha komenti yako hapo chini, ielezee angalau kwa uchache, basi tutakuja kuweka tafsiri na kukwambia kwamba ndoto yako ina maana gani. Kwa hiyo video hii ya leo rasmi nimeitenga kwa kujibu maswali yenu yanayohusiana na masuala ya ndoto. Kwa hiyo kwa yoyote mwenye hali na mazingira kama hayo, basi anaweza akaacha swali lake hapo chini na kwenda kulijibu biidhnillahi taala kutumia darasa zetu hizi za tafsiri za ndoto. Kwa leo tuishi hapa, tukutane darasa lijalo na kipindi kijacho cha adhkar na dua. Niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe wasubscribe ili waweze kupata faida kubwa ya mada mbalimbali ambazo tunazileta kupitia katika channel yetu hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.